Haleluya kanisa, tupo pamoja. Amen, asante. Karibu Dr. Linda.
To welcome all of you. It's great to see you here. It's so good to see the families of the people that have been attending Bible school and to know that you are supporting them.
Anasema anafurahi sana kuwakaribisha wote hapa, anafurahi kuwaona wanafunzi wake, kanisa kwa ujumla na familia ya wote waliokuja kugraduate hapa, anawafurahia sana. Karibuni sana.
Isaiah 60, verse 1, which says, "Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee."
Anasema shule, jina la chuo ni Rise and Shine Bible Institute, ndio jina la shule, na pia wamesimamia mstari kutoka kitabu cha Isaya sura ya 60. Kama una Biblia unaweza ukafunua ukasoma Isaya 60 mstari wa kwanza, Isaya 60 sura ya kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen.
And I'd like to tell you just a little bit about the Bible school.
Na atapenda kuambia kidogo kuhusu shule hii ya Biblia.
The Rise and Shine Bible School is part of the Voice of the Great Commission Ministry.
Hii shule ya Biblia ni sehemu ya kanisa hili tupo.
And we are an international ministry with our headquarters in the United States.
Huduma yetu ni ya kimataifa na asili yake ni Marekani.
Nimesimama mbele yako, nadhani wengi wananifahamu.
I am standing before you, many of you know me.
Naitwa Pastor Elijah kama alivyosema Dr. Linda,
My name is Pastor Elijah, as Dr. Linda said.
ni mchungaji wa kanisani hapa.
I'm the pastor of this church.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Hivyo kama mwenyeji wa hapa kanisani,
As I am the native of the church,
tumemwalika mwenyekiti na uongozi wa juu wa kiserikali, lakini uongozi wa juu umepata dharura kidogo kwa sababu ya majukumu ya kiserikali,
we have invited the chairperson of the ward because we were expecting another.
lakini
He was not around, but the chairman is here, so you're most welcome.
tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyoipata mwenyekiti wa mtaa wetu wa Bonyokwa, ndugu yangu Maliyatabu.
Makofi na vigelegele.
Nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kuongea jambo na watu wa mahala hapa siku ya leo.
Kama nilivyotoa kutambulishwa kwa majina, naitwa Shabani Wakati Maliyatabu,
As I have been introduced, my name is Bakati Mwalitabu.
ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa.
I am the chairman of the street of Bonyokwa.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ya mara ya pili.
I thank God for this second chance today.
Nilianza kuhudumu mwaka 2019 mpaka 2024.
I started to do my work since 2019 to 2024.
Kazi ama huduma niliyoifanya,
My work, all my ministry which I have done,
chama kikaona nimalizie kipindi cha pili.
then my party, yes, my party saw that I should do also the second time phase.
Kwa hiyo nakishukuru chama pamoja na kwa niaba yangu na wa baraza langu la mtaa kwa kutuamini, kwa kutukabidhi bendera tuweze kuipeperusha.
I thank my party for believing in us for the second time, so as we can still going on with the work.
Lakini niwashukuru sana wanabonyokwa wote kwa kutuamini.
But I thank very much all the Bonyokwa citizens for believing in us.
Manake kula yangu ilikuwa moja tu, lakini kwa kutuitika kula zenu zikajaa Tukashinda kwa kishindo kikubwa sana.
I only my one vote, but by your votes, then we win in a very big way.
Ni shukuru uongozi wa huduma hii
I thank the leadership of this church.
toka tuko na mama yetu aliyetangulia mbele za haki, tulikuwa na ushirikiano mzuri sana,
Since we are with the late Dr. Elizabeth, we had a very good relationship with her.
na sasa hivi tuko na Dr. Linda
And now we are with Dr. Linda.
pamoja na watumishi wa Mungu wote tunashirikiana vyema sana.
And together with all the servants of God, we are working very well.
Na mimi nina ujumbe mdogo kwenu.
I have only a few things to say.
Watu wengi wanamuogopa Mungu, watu wengi wanamhofia Mungu.
Many people, they fear God. Many people, they fear God.
Mimi leo napenda kukwambia kuanzia leo twende tukampende Bwana, tukampende Mungu.
Today, I want to tell you, from today, let us love God.
Naamini kitu unachokipenda utafanya kilicho kizuri kwa ajili ya hicho kitu.
I believe what you love, you will do in a better way, in a good way for that such a thing.
Kitu unachohofia na kinachokutia wasiwasi utakwenda kinyume nacho. Mheshimiwa diwani ambaye alipaswa kuwa hapa lakini amepata dharura, kwa hiyo naomba pia mtambue uwepo wake.
I want to thank you on behalf of the chair executive who is not around, but I want you to honor him.
Lakini kubwa tuseme sasa, siasa zimekwisha, uchaguzi umekwisha, kampeni zimekwisha, tunakwenda kuwahudumia wanabonyoko kwa hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya.
Na tulipokuwa tumeanza chuo hapa na wanafunzi hawa, tulikuwa na wanafunzi kama karibia kama 30 hivi mwanzo kabisa,
But when we start teaching the students, they were in 30 in number.
lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali na matumizi ya mahala tulipokuwapo haikuwa hapa.
But because of the different challenge, the number decreased. Not here.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia Kiluvya, kanisa pacha au kanisa letu na ndugu zetu wengine wasiojenga.
There is a branch in Kiluvya where there is the institute here, there in Kiluvya.
Kwa hiyo hata hivyo tumefanikiwa kwa hawa 10, tunao 10 kwa siku ya leo waliohitimu wenye vyeti,
We have 10 in number who have graduates, and we have their certificate here.
lakini wawili wamepata udhuru kidogo, mwingine anauguliwa, yuko sasa hivi hospitali
But two of them, they have emergency.
anamhudumia mgonjwa,
One of them has severe victim,
lakini kuhitimu amehitimu, anawakilishwa na wale waliokuwa.
but he have been graduates. The one who are here, they were going to be on their behalf.
Mwingine kijana wa chuo kikuu amepata dharura ambayo inahusika nafikiri na masomo yake kule,
There is one also, the student of the university, who also has an emergency.
kwa hiyo hakupata nafasi ya kuwa hapa. Kwa hiyo tuna hawa wanane, tunashukuru Mungu sana.
So we have these 8. We are very thankful to God.